Mtazamaji wangu, hali gani asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba mahali popote pale umeweza kuamka ukiwa umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kukubariki na uhai. Na huwa ninakwambia kila wakati ukumbuke tu kumshukuru. Haijalishi ni nini ambalo unaweza kuwa unapitia kwa asubuhi ya leo. Haijalishi ni machozi ya aina gani unaweza kuwa unalia kwa asubuhi ya leo. Sijui ni mapito ya aina gani unaweza kuwa unayapitia. Wengine mnaweza kuwa mnatazama mkiwa katika hospitali, wengine mnaweza kuwa mnatazama unajiuliza, nimeamka katika uso wa dunia nikaweze kufanya nini? Hayo yote ambayo unayapitia, Mwenyezi Mungu yuakufikiria mema. Mwenyezi Mungu anakujali. Na hayo yote, ipo siku utaweza kuinuka na kusema ya kwamba nimekushukuru Mwenyezi Mungu, maana umekuwa pamoja nami, na maana huo wakati utaweza kutokea ukiwa mshindi. Hivyo basi, kwa asubuhi ya leo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Pia nawe mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutuinua kiroho asubuhi ya leo, na pia kupitia kwa maandiko yake Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha ambayo tunaishi katika uso wa dunia. Kwa asubuhi ya leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu asubuhi ya leo. Matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na Mungu ameweza kwa upande wako. Karibu katika neno la siku ya leo ili tukaweze kubarikiwa kwa pamoja, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye milele, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ni kwa ajili ya neno lako ambalo umeliweka wazi, ni kwa ajili yetu pamoja na mtazamaji ambaye anatazama asubuhi ya leo. Naomba he Bwana, neno lako likaweze kuwa baraka kwake na likaweze kuwa la kumuinua. Nisaidie katika mahubiri haya leo, na Bwana ukaweze kunitia nguvu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi naomba na hata kushukuru. Amina. Mpendwa, kama vile nilivyotangulia na kusema, neno letu la leo tutasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha 8 mstari wa 22 tufike mstari wa 25. Mstari wa 22 tufike mstari wa 25. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji. Wakawa katika hatari, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukasuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Neno letu la siku ya leo tutaongea kuhusu kumwangalia Kristo na kusahau mapito ambayo yanatuandama. Ni kweli mtazamaji mpendwa, kama vile tumetangulia na kusoma, tunaona kama vile Luka aliandika maandiko haya, Kristo mwenyewe ama Yesu Kristo alikuwa wakati mwingi sana pamoja na wanafunzi wake walikuwa wanatembea na kufanya kazi ya Mungu kama vile tunavyoona katika mambo tofauti tofauti ambayo Kristo yeye mwenyewe aliyafanya. Lakini hapa tunaona ilikuwa ni wakati ambao Kristo aliweza kupanda chomboni pamoja na wanafunzi wake. Lakini katika safari yao ya kuvuka ng'ambo lile lingine, tunaona ya kwamba kulitokea na mawimbi, kulitokea na hata upepo ambao ulikipiga kila chombo na kikaanza kuyumbayumba. Na tunaona wanafunzi wa Yesu walipatwa na hofu, waliweza na hata kuogopa sana, kwa maana ili ni jambo ambalo labda kwao alijawahi kutokea, ni jambo ambalo hawakuwa wamewahi kuiona. Lakini wakati huu tunaona Kristo Yesu Alikuwa amelala huko chini chomboni. Si hata kwamba Kristo hakuwa anajua kuna mambo yametukia, lakini alijua tu. Lakini wanafunzi wake, tukiangalia tunaona ya kwamba katika kuelewa kwetu kama wanadamu, wanafunzi wake katika wakati wa msukasuko hawakuweza kufikiria na kuona waliye naye katika chombo. Hawakuweza kufikiria na kuona ni nani aliye pamoja na wao katika safari yao ya kutembea baharini. Lakini walitazama na wakaona mawimbi, walitazama na wakaona ule msukasuko wa bahari, wakaona jinsi chombo kinavyopigwa na mawimbi, na wakaingiwa na hofu na wakaanza kupiga mayowe na wakaanza kuogopa. Na tunaona walimwendea Yesu na wakamwamsha. Lakini katika yale maongezi yao wanamuuliza Bwana. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo kimeongea, kitabu cha Marko kimeongea, na hata Luka ameongea kuhusu hii hadithi. Tunaona ya kwamba katika usemi wao wanasema ya kwamba hauoni Bwana, tunaenda kuangamia. Ni kama wanaona Kristo haelewi, ni kama wanaona Kristo ni kama hajui, wako katika shida. Lakini Yesu Kristo akiwa mahala pale, alipoamka, Biblia inatuambia ya kwamba aliweza kukomesha na hata ule upepo, aliweza kuyakomesha yale mawimbi, na ule msukasuko na mvumo wa bahari ukaweza kutulia. Na wanafunzi wake wakaanza kustaajabu na wakaanza kuuliza, imekuwaje? Huyu ni nani hata upepo unaweza kumtii? Huyu ni nani hata bahari inaweza kumtii? Huyu ni nani hata maji yanaweza kumtii na kutulia? Kwa hivyo kwao ikawa kama mshangao, na wakamwona Kristo akiwa mtu mwingine, akiwa mtu wa tofauti sana. Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba katika safari ya Kikristo ni kweli kuna mambo ambayo yanatukia katika maisha ambayo tunaishi, na hata siku ya leo kuna mambo ambayo yanatukia na kuna msukasuko wa mambo ya kimaisha ambayo yanatupata sisi kama wapendwa watu wa Mungu. Na tunastahili kuelewa ya kwamba kama sisi tumekiri ya kwamba Kristo ni Mwokozi wa maisha yetu, ako karibu pamoja nasi, anatembea pamoja nasi, si ati ya kwamba amesahau ya kwamba kuna mambo ya mazito ametupata. Ukiangalia katika maisha ya mwanadamu wa kawaida, unaona wakati ule mambo mazito yanatokea, mtu anaona ya kwamba ni kama maisha yake yamefika mwisho, na hata wengine wanaweza kukata tamaa, na hata wengine wanaweza hata kufa moyo na kuona ya kwamba ni kama wamefika mwisho, na wakumbuki ya kwamba Kristo yuko karibu na wao. Wanafunzi hawa walijua Yesu Kristo mambo yale ambayo alikuwa anatenda, walijua kazi ile Kristo alikuwa anafanya, walijua miujiza ambayo alikuwa ameifanya, lakini wakasahau ya kwamba wako na Kristo karibu na wao. Vivyo hivyo na sisi tunaweza kusahau. Mtazamaji, unaweza kusahau ya kwamba Kristo yuko karibu nawe. Asubuhi ya leo nataka kukumbusha ya kwamba Kristo ako karibu nawe. Hajasahau mambo yale ambayo unapitia. Ni kweli sisi wa Kristo tunapitia mambo mazito, mapito ya maisha yako mbele yetu, lakini nakukumbusha ya kwamba Bwana Mungu ambaye ni mwenyezi anatujua na anaelewa na hali zetu, anaelewa na shida zetu, na anaweza kuamka na kukomesha kila jambo, kwa maana ako na uwezo. Ako na uwezo ya kukemea, na hata if Christ had that power to say to the nature that the nature could cool down and hear the voice of Jesus Christ. Hivyo nasi kwetu inawezekana. Mambo mazito, shida ambazo unapitia asubuhi ya leo zinaweza kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Matatizo yale ambayo unapitia ya kifamilia yanaweza kusikia sauti yake Yesu Kristo asubuhi ya leo, kwa maana ako na uwezo wa kukemea kila jambo na likaweza kutii. Mpendwa mtazamaji, usife moyo. Asubuhi ya leo nakukumbusha kwamba Kristo ako karibu nawe. Usife moyo, kwa maana mambo yale ambayo ataenda kutenda pamoja nawe ni mambo makuu, na hataweza kukusahau na hataweza kukuacha, bali ataenenda pamoja nawe. Kwa maana wakati mwingine najua ya kwamba tunapungukiwa na imani yetu. Wewe hata kama ukiwa mwanarika, kuna mambo ambayo yanaweza kutukia katika ujana wako, imani yako ikaenda chini. Wewe ukiwa kama mama, kuna mambo ambayo yanaweza kutokea katika hata ndoa yako, imani yako ikaenda chini. Kuna mambo ambayo yanaweza tokea wewe kama mzee, Pale kazini imani yako ikaenda chini. Na kukumbusha asubuhi ya leo, Kristo yuko karibu nawe na ataweza kukuacha. Imani yako isiende chini. Angalia Kristo peke yake. Sahau mambo yale ambayo yanatokea, kwa maana yako mikononi mwake Yesu Kristo. Ataweza kukushughulikia, ataweza kushughulikia mambo yako iwezekanavyo. Ataweza kukuacha. Wengine wamekufa moyo, wengine wamesahau, na ndio sababu unaona hata wakati ambao tunaishi hata sasa, unaona katika vyuo vyetu vijana wetu wa rika wana commit suicide, they are just killing themselves. Wamesahau ya kwamba mambo ambayo yanatokea katika maisha ni ya muda tu. Wanasahau ya kwamba mambo ambayo wanafikia tu ni ya muda tu, mambo ambayo yanapita. Si ati ya kwamba ni wewe tu wa kwanza. Watu wengi wamepitia mambo mazito ya kimaisha, lakini wameweza kuvumilia, wameweza kumtazama Kristo peke yake na wameweza kupokea ushindi. Vivyo hivyo hata kwako inawezekana. Angalia Kristo peke yake. Wacha kuangalia shida ambazo unapitia. Shida zitakuweza kukufanya hata umsahau Mungu. Wacha kuangalia mambo mazito ambayo unapitia. Mambo haya yanaweza kukufanya ukasahau Mwenyezi Mungu. Bali tazama yule Kristo. Tazama jinsi alivyofanya. Kwa maana katika Biblia tunaonyeshwa mifano mingi sana ya watu ambao walimtazama Mungu na waliweza kufuka. Ukitazama Yusufu, unaona alipomtazamia Mungu hakuona matatizo, hakuona mambo yale ambayo yalitendeka kwake kupitia kwa ndugu zake. Hakuona wakati ule alipowekwa hata alipofungiwa jela, hakuona mambo hayo, bali alimtazama Mungu. Asubuhi ya leo nakukumbusha kwamba mtazame Mungu na wachane na mambo mapito ya maisha ambayo unapitia kila siku. Ukimuona Bwana ako na suluhisho ya mambo yako, ako na suluhisho ya jamii yako, ako na suluhisho na hata ya masomo yako, na kila jambo ambalo unamhitaji ataweza kukushughulikia na ataenenda pamoja nawe. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo ambalo limenena nasi Bwana, likatukumbusha kwamba ni kweli tunapitia katika mazito ya maisha. Ni kweli kuna mambo ambayo yanatukia, lakini Bwana, mambo haya tumejua ya kwamba hakuna haja ya kuyatazama, bali tumtazame Kristo aliye karibu nasi. Tumkutazame Mungu uliye karibu nasi, kwa maana huwezi tuacha. Sisi ni wapendwa wako, sisi ni kanisa lako, sisi ni watoto wako, na utaweza kutuacha. Tusaidie, saidia mpendwa mtazamaji, na umfikie asubuhi ya leo, na wacha Mungu ishe milele anapolichukulia hili neno lako na kulitia maanani, akaweze kusaidika na kujengeka katika imani yake. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki sana na uwe na siku njema. Asante.
Kumwangalia Kristo na tusahau mapito ambayo tunayapitia. Maana mpenzi mtazamaji, hayo yote yameweza na kushughulikiwa. Kama Yesu Kristo aliweza kunena tu, kutamka tu, na mawimbi yakaweza na kutulia, amani ikaweza na kurejea tena katika bahari. Wewe, yale yote ambayo unayapitia, na wewe ni binadamu, wewe ni mtoto kwake, ni lipi ambalo linaweza likamshinda katika maisha yako? Hakuna kabisa. Sijui ni nini, ni changamoto za aina gani ambazo unaweza kuwa unazipitia kwa asubuhi ya leo. Wengine mnaweza kuwa mnalia hata katika familia. Unaangalia hivi unauliza, watoto wangu watasoma namna gani? Kutakuwaje? Maisha ni haya yamekuwa hivi na vile. Mwenyezi Mungu hayo yote anayashughulikia, mapito yote ambayo unayapitia. Hilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, hata mimi limeweza na kunibariki, likaweza kunijenga asubuhi ya leo. Pia nawe mtazamaji wangu, ni maombi yangu ya kwamba hilo neno likawe limenguza tu mahali katika roho yako, katika maisha yako, na usije ukaendelea yani na kujiona ni kama haufai kabisa. Wengine unaweza kufikiria ya kwamba mbona niendelee na kuishi, niendelee na kupitia haya, mbona ninaona haya, mbona haya yanipate, yanakupata. Maana Mungu mwenyewe anakutia nguvu, na kwa hayo utaweza kutokea ukiwa mshindi. Tuendelee na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu. Imani yako iendelee na kukua siku baada ya nyingine, ili tukaweze kuendelea Kumtumainia, na ujue ya kwamba jana yako, leo hii yako, kesho ni kubwa kuliko hiyo jana, kuliko hii leo. Na ipo siku utaweza kusema ya kwamba ni kweli kabisa nimeweza kuinuliwa na Mwenyezi Mungu, ni kweli kabisa Mwenyezi Mungu ameweza na kunikumbuka, Mwenyezi Mungu ameweza na kukumbuka familia yangu. Haijalishi unapitia nini, Mungu anakujali, Mungu anakufikiria na anakufikiria mema. Uwe na siku njema. Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila jambo na akaweza na kubariki kazi ya mikono yako. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.